Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Kujua Ministries imefurahi kukuletea podcast ya masomo mafupi ya Zaburi. Sifa kwa Mungu na tumaini kwa watu wake. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwandishi na msomaji wa somo hili. Somo la leo linaitwa Lala Fofofo Bila Hofu. Karibuni sana wapendwa, tuanze kwa kusoma Zaburi mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 8. E Bwana, tazama adui zangu walivyo wengi. Ni wengi kiasi gani wanaoinuka dhidi yangu. Wengi wanasema juu yangu, Mungu hatamwokoa. Lakini wewe, e Bwana, ni ngao pande zote. Umeniwekea utukufu na kuinua kichwa changu. Ninamlilia Bwana kwa sauti kuu, naye ananijibu kutoka mlima wake mtakatifu. Ninajilaza na kupata usingizi, naamka tena kwa maana Bwana hunitegemeza. Sitaogopa makumi elfu ya adui wanaonijipanga dhidi yangu kila upande. E Bwana, amka niokoe. E Mungu wangu, wapige adui zangu wote kwenye taya, vunja meno ya waovu. Kwa maana wokovu watoka kwa Bwana, baraka yako na iwe juu ya watu wako. Somo kuu la leo ni Wakristo huweza kulala fofofo kwa kuwa wajua kwamba Mungu yupo pamoja nao wakati wote. Tena, Wakristo huweza kulala fofofo kwa kuwa wajua kwamba Mungu yupo pamoja nao wakati wote. Je, umewahi kuogopa kulala kwa kuwa uliogopa ungepatwa na shida usiku? Pengine kwa kipindi ulikuwa unaota ndoto mbaya, au pengine ulimwogopa mtu fulani angeingia usiku na kukuumiza. Au labda ulisongwa sana na mawazo magumu mpaka ulishindwa kupata usingizi usiku. Sababu yoyote, nyakati zile uliogopa na ulishindikana kulala usiku. Mwandishi wa Zaburi hii alikuwa Mfalme Daudi. Sababu yake ya kuandika Zaburi hii ilitokana na wakati alipotakiwa kukimbia mwanaye Absalomu. Absalomu alimwasi babaye kwa kujiteule kuwa mfalme wa taifa la Israeli. Daudi na watu wa nyumbani mwake walikimbia kwao, na Absalomu akashambulia Yerusalemu na alinyakua jumba la baba yake liwe jumba lake. Ilimbidi Daudi akimbie Yerusalemu pamoja na watu wake waliokuwa waaminifu naye.
Ukitaka kusoma zaidi juu ya habari hii, angalia katika Samueli wa pili sura ya 15 hadi ya 18. Bila shaka Daudi alisikitika mno, na vile vile akaogopea maisha ya watu wake walioondoka naye. Pia zaidi ya hayo mabaya, baadhi ya marafiki yake walijiunga na Absalomu. Daudi alisalitiwa na mwanaye na watu wengine waliokuwa karibu naye. Ilikuwa kipindi kigumu mno kwa Mfalme Daudi ambaye aliitwa na Mungu kuwa mtu aupendezaye moyo wa Bwana. Lakini badala ya kukata tamaa kabisa, Daudi alipokimbia kutoka kwa mwanaye, aliamua kumkimbilia Mungu. Ndipo alipoandika Zaburi hii ya tatu. Wakati alipokuwa mkimbizi pamoja na watu wake waaminifu, Daudi angaliweza kumwogopa Absalomu. Kweli Absalomu alikuwa anapanga njama dhidi yake Daudi ili amue. Absalomu alitawala hata jeshi la Israeli kwa kipindi kile. Angaliweza kumshambulia Daudi na wenzake wakati wowote. Hapo ndipo Daudi alipoandika Zaburi hii ya tatu. Fikiria, alipoweza kuogopa maisha yake na maisha ya wenzake, alikumbuka kwamba Mungu ni ngao yake pande zote. Alijua kwamba Mungu angemlinda na kwamba Mungu ni mwokozi wake. Imani yake katika Mungu ilimsababisha kulala fofofo usiku, kwa kuwa alijua hakika kwamba Mungu angemlinda kutoka adui zake. Na kweli Mungu alimlinda pale jangwani. Baada ya muda si mrefu, Absalomu aliuawa na jemadari wa Daudi aliyeitwa Yoabu. Halafu Daudi aliweza kurudi Yerusalemu kuwa mfalme tena. Katika maisha yetu kuna nyakati ambazo tutapitia nyakati ngumu mno ambapo tutataka kukata tamaa, lakini bora tupate imani katika Mungu wetu. Ni bora tuende kwake kwa maombi kama Daudi alivyofanya. Hivyo kama Daudi alivyoweza kulala bila hofu, ndivyo sisi tutakavyoweza kulala fofofo. Tutaweza kulala usiku bila hofu wala mahangaiko. Mungu ni ngao na usalama wetu. Leo, dada yangu, kumbuka somo kuu la Zaburi hii inayosema, Wakristo huweza kulala fofofo kwa kuwa wajua kwamba Mungu yupo pamoja nao wakati wote. Tena, Wakristo huweza kulala fofofo kwa kuwa wajua kwamba Mungu yupo pamoja nao wakati wote. Tuombe. Mungu wangu, Mungu wa ajabu na mwenye uwezo wote, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo naweza kukukimbilia wewe, ngao na kimbilio langu. Mungu, naomba umsaidie kila mtu anayesikiliza somo la leo. Akumbuke wewe ni kimbilio lake pia. Pengine kuna mmoja anayepitia jambo gumu na anasikia kama anakimbia kutoka kwa maisha yake. Umsaidie kukukimbilia kwako kwa imani ili apate ulinzi, amani na tumaini katika maisha yake. Asante Mungu. Hayo yote naomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amina. Dada zangu, asanteni kwa kusikiliza. Mpaka wakati ujao, mubarikiwe.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu.
Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.